Habari gani ndugu mtazamaji wa Al Answar Media, na leo ni kipindi chetu kile kile Ijue Historia ambacho kinaruka kila siku ya Ijumaa. Na leo mada mezani ni asili za majina, na sitokuwa peke yangu hapa studio, nitakuwa na mgeni ambaye ni mahiri maridadi, anajua asili za majina mbalimbali. Usitoke na usizime TV yako, utufuatilie moja kwa moja. Nimpe nafasi mgeni wangu ajitambulishe ili uweze kumfahamu mtazamaji wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Juma Bwadia. Leo tupo tunataka kuzungumzia historia ya majina tofauti tofauti yanayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania.
Shukran mtazamaji wangu, nahisi umepata kufahamu jina la mgeni wangu hapa. Kama nilivyokutangulia kusema mwanzo, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi chetu kile kile Ijue Historia, na mada leo tutazungumzia asili za majina. Moja kwa moja twende tukaanze na kule Pemba, kuna sehemu moja inaitwa Wete. Mgeni wetu hapa atatuelezea ni kulitokea nini ama anaijua vipi hiyo Wete, yani hiyo sehemu hadi ikaitwa Wete. Kuna asili gani ambayo imejificha hapo kati, atatueleza.
Wete ni wilaya ambayo kama inapatikana katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika wilaya hiyo neno mji wa Wete ni mji wa pili kwa ukubwa katika kisiwa cha Pemba. Wete pale walifika Wareno wakiwa wana bandari, kwa sababu mpaka sasa hivi bandari ipo katika mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete. Mkoa huo walikuwa wakiteremsha bidhaa zao kupitia katika bidhaa hizo ilikuwa zinatoka Ulaya huko. Mji huo ulikuwa wazungu wale Wareno walikuwa wanauta white. Walipokuja Waswahili wenyewe wakashindwa kutamka hilo neno white, wao wakaona bora waite moja kwa moja tu Wete.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja mtazamaji wangu unaweza ukamwambia hilo Wete imetokana na neno white.
Ndiyo, Wete linatokana na neno white lenye maana ya lililoletwa na Wareno. So, Waswahili wenyewe wao wakashindwa kutamka neno white wakaita Wete.
Shukrani sana. Mtazamaji wangu, unahisi umepata kujua kwamba kule Pemba kuna sehemu moja inaitwa Wete. Hiyo Wete inatokana na neno white, ila sema Waswahili wakashindwa kuita white wakaita Wete. Moja kwa moja kuna sehemu moja kuna kule Unguja kuna sehemu moja inaitwa Kisiwandui. Unaelezea vipi historia yake?
Kisiwa ni sehemu ya nchi kavu ambayo inapatikana, ambayo ipo katikati ya bahari, ndio inaitwa kisiwa. Sasa eneo hili lipo katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo palikuwa na watu waliokuwa wamepata maradhi ya ndui. Sasa katika watu wale wakachukuliwa wakapelekwa katika kile kisiwa ili pasipatikane msambao wa yale maradhi, ndio pakapatikana neno Kisiwandui.
Kwa hapo zamani kulikuwa na ile unyanyapaaji, si ndio?
Sio unyanyapaa, kwa sababu hata dini inatueleza kama maradhi yakizidi sehemu watu wasiingie katika sehemu ile ili kuepusha kusambaa kwa yale maradhi.
Samahani, hapo umeeleza Kisiwandui, yani umeeleza ni kwamba ni kisiwa. Iko kisiwa kilikuwepo kwenye bahari au kwenye mto?
Kisiwa hicho kilikuwa kipo kwenye bahari, na kisiwa mara nyingi huwa kipo kwenye bahari.
Shukrani. Bila shaka nahisi mtazamaji wangu umepata kujua asili ya maeneo kule Unguja kuna sehemu moja inaitwa Kisiwandui. Na nahisi umepata kujua asili yake ni nini ama historia yake ni nini. Moja kwa moja Dar es Salaam kuna sehemu moja inaitwa Kariakoo. Vipi nayo unaweza ukatuelezea historia yake ilikuwaje hadi pakaitwa Kariakoo?
Historia ya kuwepo kwa huo mji unaoitwa Kariakoo, palikuwa pana Wareno ama wazungu waliofika pale, ikawa wanafanya biashara zao. Sasa kuna watu ambao kama walikuwa wanabeba mizigo pale. Asili ya neno Kariakoo ilikuwa linaitwa Carrier Crop. Baada ya kuja Waswahili pale, wale wazungu kuondoka, Kutamka neno carrier crop wakaona ni vigumu kwa wao kutamka, wakaona vizuri watamke tu Kariakoo.
Shukrani sana mtazamaji wangu, nahisi umepata kujua Dar es Salaam kuna sehemu moja inaitwa Kariakoo. Nahisi umepata kujua kwamba Kariakoo ni carrier crop. Japokuwa kuna watu wengine wanajua Kariakoo ni yani Karia Shingo. Unajua kama ni Karia Shingo. Basi toa dhana hiyo kwamba Karia Shingo hiyo sio historia yake. Asante sana mtazamaji wangu, wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 12 ukitufuatilia kupitia masafa ya Al Answar Media. Na leo mada mezani tulikuwa tunajadili asili ya majina. Usikose kujiunga nasi kila ifikapo Ijumaa, na usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe. Shukrani.
Al Answar Media, daima tupo nawe.